Unataka nikuvue nguo hapa hapa mbele ya huyu shosti wako, si ndio? Nikugonge mate, si ndio? Funge hilo bokoi lako. Ismail, unajua unavuka mipaka. Kwani utanifanya nini wewe? Nikivuka sasa? Wewe mpumbavu nini? Ismail alizungumza kwa jazba huku akinisukuma sukuma nirudi nyuma. Basi ni kama alijua wazi siwezi kurusha ngumi yoyote kwake. Alifanya kila mbinu nirudishe ngumi, lakini maagizo yaliyoganda kwenye ubongo wangu yalipigana vita vikali sana kuzuia mkono wangu usinyanyuke licha ya kebei na fedhea iliyoendelea kunitapakaa. Kama mjinga nikazidi kufuata hasira zake akisukuma narudi nyuma. Ali, hivi nyie ndio tuliotoka wote kuja kutafuta utajiri kweli unaopatikana kisiwani hapa? Aha. Usikalili maisha. Mimi na wewe hatujazaliwa tumbo moja. Alizungumza Ali kisha akapeleka kwa kasi mkono wake na kuivuta ile cheni shingoni mwa Judy. Lakini lile lilikuwa kosa kubwa amefanya. Ghafla binivu kilisikika kishindo kikubwa kilichoambatana mwanga mkali kutoka shingoni pale na kisha ule mwanga kupotea. Pindi tu mwanga ule unazima, hakuonekana kuwa karibu zaidi, kwani alionekana kuwa mbali katika mti mmoja, alionekana akigugumia kwa maumivu. Judy aliogopa, aliingiwa na woga mno, alishtuka sana kwa kile kilichojitokeza. Judy alishika ile cheni ya ajabu na kuitazama kiudadisi, lakini hakuelewa ina maajabu gani. Ali Ismail alichanganyikiwa mara baada ya macho yake kushuhudia lile tukio la ajabu. Alingeukia na kunitazama kwa macho makali, kisha akazungusha kichwa chake na kugeuka. Mwili wa Ismaili ulilegea kwenda chini, huku mbele yangu akibaki amesimama mtu aliyejifunika mpaka usoni. Dalton, hii vita hutashinda, alizungumza mara baada ya kuvua kofia. Alikuwa ni Ricky. Wewe ndio unayevujisha damu za ndugu zangu, sio? Ni muda wako Dalton. Usidhani hicho kidude ulichokivaa kinaweza kunizuia, alisema Ricky, na akainua mkono wake juu, akaibua kombora kubwa lililojikusanya ganjani mwake kisha akalituma. Kabla hajanifikia mbele yangu alitokea Zaituni na kuzuia kwa fimbo yake na kisha akarudisha kwa kasi. Lilimsukuma nyuma nyuma kwa hatua kadhaa, kisha akajipanga tena na kusukuma jingine zito. Halikufua dafu. Mama Zaituni alituliza kisha akarudisha kwa kasi kwa Ricky. Vita kazidi kuwa kubwa sana, vimbora alivyotuma Ricky vyote vilimezwa na nguvu ya Mazaituni na kisha kumrudishia. Ricky alianguka chini na gugumia kwa maumivu, na alipoinuka alitoweka. Niko pamoja nanyi kwa kila hatua. Nafanya mpango wa kuwafungulia njia mrudi katika dunia yenu kabla siku ya kafara haijatimia. Ila kabla mjaondoka, hakikisheni Hazard afunguliwe. Lakini mama, sisi ni binadamu tu, hatuna uwezo wa kushindana na nguvu za kichawi. Piga goti kwa Mungu wako akuongezee ulinzi kwenye njia yako. Shetani akilisikia jina la Mungu wako hakai karibu nawe. Ukifanya hivyo unaangusha nguvu ya Hazard, alizungumza Mazaituni kisha akamalizia. Sina hakika kama kuna maswali tena, kwa heri, alimalizia na kisha kuchoma fimbo yake chini, hapo hapo akatoweka. Nilimgeukia Judy ambaye naye alikuwa amepigwa na bumbuazi zito. Si yeye tu, bali hata Precious na Deusi walishangaa mno. Judy alinisogelea kwa kasi na kisha kusema, Dalton, aliniita huku akimwangalia Ismaili pale alipoanguka. Ndio Judy, umeona nini? Nilihoji ingali nilifahamu dhima ya swali lake. Ulishawahi kuliona hili kabla? Judy, hapana, ndio kwa mara ya kwanza nashuhudia hilo. Dalton, usinidanganye, wewe ndio unajua wazi huu mkufu na nguvu za ajabu, ndio maana ukanigea. Judy, mimi sijui chochote. Mungu, sikia Dalton, huu mkufu sitaki tena. Imesababisha mimi nimemuua Ali. Judy, hebu tuache kurumbana basi. Mbona unataka kutengeneza tabaka ili hali unajua kabisa ni tuebaki mimi na wewe tu? Dalton, haijalishi, lakini mimi sio mshirikina. Lile neno lilinichafua moyoni. Nikamtazama kwa ghadhabu machoni mwake, alafu nikapiga hatua mpaka usawa wake. Nikaishika ile cheni na kuitazama kisha nikaachia na kusema, mimi sio mshirikina, niamini. Lakini huu ni ulinzi kwako tu. Nadhani umeona kwa yote mwenye nia mbaya dhidi yako Nini cha kumkuta? Lakini hamna cha lakini Judy. Shukuru Mungu naishi. Alafu kingine hapo ndo nimejua kwa nini mama alikuwa ananikazania sana kuvaa mkufu. Sikujua kwa nini, ila leo ndo nimejua. Mimi nadhani naomba tu uvae Judy. Nizungumza, Judy alikuwa ananitazama tu machoni asinielewe kile ninachomwambia. Sikujali. Nilieleza mengi kiasi, niliutia ulaini moyo wake, akayapokea maelezo yangu kisha akataka Fesla tusogee pembeni alipoangukia Ali. Sasa tulipiga hatua tukiwa watu wanne, tukamwangalia Ali. Tulistajabu, kwani pale alipoangukia Ali hakuwepo, ili hali hakuwa na uwezo wa kusimama au kutembea kwa namna ambavyo alijibamiza pale mtini. Kitu pekee kilichosalia kama ushahidi ni michirizi ya damu tu iliyoonekana kwenye magome ya mti ule. Atakuwa akakimbia au? Hapana Deus, sina uhakika kama aliweza kupata nguvu ya kukimbia. Asami ndapi? Asijui, pengine Ricky kamchukua. Tulikosa la kufanya. Kila swali tulilojiuliza tulijisumbua tu, kwani kichwani mwetu hatukuwa na majibu ya maswali yetu. Tuliishia kutazamana tu na kisha tukaamua kurudi kuketi pale tulipokuwa. Stori za hapa na pale zikaendelea, huku nikijitahidi kuwatia faraja waliobaki salama kuwa tutatoka salama katika kisiwa cha shetani. Pengine imani yangu ilikuwa ndoto kuwa tutatoka pale, lakini haikuwa sababu ya kuvunja nyoyo za watu wale ambao wameelekeza imani zao juu yangu wakiamini naweza kuwakomboa. Nasema wakati mwingine tutajichumisha dhambi tu kwa kudhania ndivyo sivyo. Precious hakuwa msemaji sana tangu alipompoteza dada yake, ila baada ya muda kupita hakuona haja ya kuendelea kuililia sauti yake, ngali sote tulikuwa twabadilishana mawazo. Precious hakuwa msemaji sana tangu alipompoteza dada yake, ila baada ya muda kupita hakuona haja ya kuendelea kuilea sauti yake, ingali sote tulikuwa tunabadilishana mawazo. Alizungumza huku ananitazama kwa macho ya aibu. Kwa nini? Kwa sikuamini watu wazuri wanajificha kwenye sura mbaya, na wale tunaoona wema na wazuri ndio wenye maovu na mabaya. Simaanishi sura yako mbaya Dalton, ila moyo wako imara wa upendo ndio chachu ya sisi kuishi hadi sasa. Asante, usiwe na wasiwasi. Kwa nimjuaye Haridi, Mungu amlaze pema, kwani aliniomba sana nilinde asife, lakini mimi ni kiumbe kama yeye tu, nisiye hili wala lile. Kwa hiyo tumtumaini tu Mungu. Mimi usinivishe kilemba cha ukoka. Nilimjibu huku nikimtazama Judy ambaye alikuwa amepoa sana, sijui alikuwa anafikiria nini kichwani mwake. Unawaza nini? Hamna? Vipi sasa, unaenda wapi? Niliuliza huku nikiinuka. Nakuja. Haina haja, usijali. Siendi mbali, nenda karibu tu hapo. Alijibu Judy, kisha akaondoka akiacha najikaliza chini huku macho yangu yakifuata nyuma nyuma mpaka alipomalizikia kizani. Mnaendana sana kaka. Kama mtafanikiwa kutoka salama hapa basi muoane, mnapendeza mkiwa pamoja. Deusi, hebu acha hizo fikra bwana Mgando. Fikra mgando za wapi Dalton? Judy naye inaonekana anakupenda. Tuache bwana. Basi moyo wangu ulikuwa na wasiwasi sana kumwacha Judy aondoke peke yake. Japo hakuwa mbali na sehemu tuliyoko, lakini kwangu mimi ilinijengea hofu tu. Nitamani nyanyuke nikamfuata, lakini moyo mwingine ukanizuia. Judy akiwa nyuma ya kimtumbwi kichakavu alikuwa tayari kwa kujisaidia haja ndogo, lakini kabla hajachutama kukidhi haja yake, mlio wa kugongana mikufu ukalibua wazo lake. Aligeuka nyuma na kutazama pale alipo Dalton, kisha akaugeukia mkufu ule na kusema, alijaishi itakuwaje? Niwe radhi Dalton. Sikujua kama hii cheni inaweza kuwa ya ajabu kiasi hiki. Sitaki kujiingiza kwa dunia nisiyoijua. Hii cheni hapana. Alitoa ile cheni shingoni mwake. Sasa kule kuitoa tu shingoni kukaleta upepo mdogo usiokuwa na madhara, kisha ukapotea. Judy alipunguza kimo chake kwa kuchutama, akachimba shimo kwa mkono wake panapo ule mchanga mweupe mlaini na kisha kuifukia ile cheni. Pindi tu alipomaliza kuifukia ile cheni, vilianza kuzuka vigeregere vya shangwe vikiambatana vigoma vya kichawi. Aliangaza huku na kule, hajakaa saa mbele yake lijitokeza jeneza, likafunuka Ndani ya jeneza ile akaiona taswira yake akiwa amevaa nguo zile zile. Alishtuka mno Judy, alitoa macho pima, aligeuza haraka ili akimbie, lakini wapi. Alipogeuka tu alikutana Ricky mbele yake. Ricky alishika shingo ya Judy na kuikaza akitaka kumuua. Sasa wakati bado nafikiri ni maamuzi gani nichukue, nilisikia kelele ya Judy akilia na kuomba msaada. Nilitoka haraka haraka mpaka pale ambapo nilisikia sauti ya Judy akilia na kuomba msaada. Sasa ile nimezunguka tu nikakutana Judy akitoka huku akirekebisha nguo yake. Ah, Dayton, umekuja kunichungulia? Hapana Judy, nimesikia kama unaomba msaada. Mimi? Wewe. Hapana, sio mimi, umesikia vibaya. Judy, una hakika? Nilimuuliza huku nikijaribu kuchungulia pale alipokuwa amechimba dawa. Ajabu, sikuona kama kulikuwa na dalili ya mtu aliyekuwa anachimba dawa. Ah, tuondoke, alisema Judy huku akinishika mkono, lakini ghafla aliachia mkono wake haraka kwa mshtuko. Vipi? Hamna, niko poa, alijibu Judy, lakini tayari moyoni mwangu yalianza kujengeka maswali kuhusu Judy. Judy, hauko poa? Mbona wewe Dayton, si nimeshakwambia mimi niko poa au uelewi nini? Judy alinkarapia. Moyoni mwangu yalimiminika maswali juu ya Judy na mabadiliko ninayoyaona kwa muda mfupi ule. Hakuwa Judy ambaye nimemzoea kumuona akiwa anatabasamu. Sasa nikakaa nikafikiria, huyu Judy mbona kabadilika kiasi hiki? Nini kimemkuta? Au kumlazimisha kuvaa ule mkufu ndio chanzo cha chuki? Anyway, sio mbaya. Yeye kama anaamini ana imani yake basi sawa, kuliko kumuona hivi bora nikachukue mkufu wangu asije kutupa bure. Sijui hata nimuite. Niliyawaza hayo huku macho yangu yakimshuhudia Judy akiwa amefika ile sehemu tunayoketi, kisha akaketi, akachukua ile Masai akajifunika miguu na kisha kuegama. Taratibu nilijiongea huku nikizidisha tathmini kwa binti huyu niliyemzoea. Niliamini ndiyo ubavu wangu wa kushoto wakati wote niwapo katika kisiwa hiki. Niliketi huku macho ya Judy yakinisindikiza hadi pale nilipoketi na kumtazama. Judy, kimekupata nini? Mbona unaninunia bila sababu? Dayton, mimi sitaki tukwazane bwana, mimi nimevurugwa tu, naomba nipumzike. Umevurugwa? Na nini? Mbona tuko hapo watu? Sijui unanielewa, sitaki usumbufu, fuata yako basi. Hapo nilijua wazi Judy amepania, kwani yale hayakuwa majibu ya mtu aliye katika hali sawa. Nijitahidi kujifanya sijasikia majibu shortcut. Sasa wengi wetu tutajua kama majibu ya shombo, lakini yalinzidia na kunifanya nifumbue mdomo nizungumze lolote. Sawa, nafahamu Judy nimekulazimisha kuvaa huo mkufu. Basi kama hilo ndio tatizo nauomba. Ila cha msingi naomba furaha yako iendelee kutamalaki usoni mwako. Nilizungumza huku nikilazimisha macho yangu kupenya kuangalia shingoni mwake. Licha ya kuwa sikuuona vyema, lakini nilitazama vizuri kuizunguka shingo yake kwa juu kuangalia mikanda zile cheni, lakini sikuona kitu kile. Awali sikutilia shaka, pengine nilidhani ya kuwa zitakuwa ndani zimejibana na sweta alilovaa. Mkufu gani? Ina maana hujui kama una mkufu wangu? Au ndio tayari unaanza kunifanyia maigizo? Ha? Sasa nimejua kumbe unaupenda ila wajifanya. Wewe, mimi sina mkufu wako, hebu naomba niache nipumzike, alisema Judy, kisha akajilaza pale chini na kujifunika gubi gubi. Matendo ya Judy yalibadilika sana, si kawaida kumwona vile. Tangu nimfahamu licha ya ubishi wake, lakini pia Judy si mkaa kimya hata. Hali ile ikanitia mashaka sana. Niliwaza na kuwazua nini Judy kimemkuta. Lakini kabla sijapata majibu, nilikumbuka jambo. Nilikumbuka Ricky amekuwa na uwezo wa kuingia katika miili ya watu na kuitumia atakavyo. Ndipo zikanijia fahamu huenda Judy ndani yake kuna mwili wa Ricky. Lakini kichwani wazo hilo likatoka mbio mara baada ya kukumbuka Ricky anaogopa sana ule mkufu, asingeliweza kumwingia Judy na kutumia mwili wake. Sasa nilikuwa najiuliza nini kimemsibu? Kila jawabu nililodhani ni sawa lilinikataa kata kata. Judy, mimi na wewe ndiye watu tulio karibu na ushindi katika mawimbi na vimbwanga vya kisiwa hiki. Ha? Wewe ndiye uliokuwa ubavu wangu wa kushoto pale nilipowaza vibaya ulinisaisha. Tuliunganisha vidole vyetu kwa pamoja ili kwenye shida tusaidizane.
Sawa, nakiri mimi ni mkosefu, pengine kwa kuamini imani ambayo wewe huamini. Haidhuru. Sijakutoa katika imani yako Judy, bali nimefanya vile kukulinda tu. Sasa kwa nini unitegee mgongo na kunifumbia kinywa? Tumewapoteza wenzetu wote, tumebaki sisi tu. Tumebakia wanne tu. Alafu nataka nikupoteze, nibaki na nani sasa? Judy, come on. Eh? Unajua nilipokuwa na hasira nitamani kuchukua maamuzi magumu, lakini wewe ndiye ulikuwa unanipoza. Judy, nakuomba basi walau unisikilize. Nilizungumza kwa hisia mno. Sasa nilimfikia na kumgeuza. Judy alikuwa analia tu, asijibu chochote. Taratibu nikajaribu kumuinua ili aketi, lakini alinikaripia mno, kitendo ambacho kilipelekea Precious na Deus waamke haraka na kuketi. Wewe, hebu naomba unikome. Naomba unikome kufuatia maisha yangu. Koma Dalton. Mimi sio ndugu yako, sikujui hunijui, fuata maisha yako. Judy, niache. Judy, hivi una hakika uko sawa kweli? Nilimuuliza, lakini tayari nilianza kupata majibu ya maswali yangu. Nilianza kuhisi huyu ninayezungumza naye sio Judy. Na hapo ndipo nikamtega kwa mchezo mdogo ambao mara kadhaa wa kadha tumekuwa tukicheza. Judy pekee ndiye alikuwa anaujua. Nilisema, Chechekule. Kimya tu. Judy alipaswa kunijibu hapo. Hata iwapo awe na maumivu vipi, lazima ajibu tu. Cheche kuvisa. Judy alibaki kimya. Kuvisalanga? Alibaki kimya tu. Langa chilanga? Judy alibaki kimya. Haraka mno nilipata jibu, huyo aliyoko hapa si Judy, bali ni mwili wake unatumiwa tu. Nilihisi huyo atakuwa ni Ricky tu, ndiye mara zote amekuwa akitumia miili ya wale ni wajuao ili kuniingia. Huyu si Judy huyo. Yuko wapi Judy? Nilipata wazo haraka sana, nikainuka pale na kuondoka kurudi kule ambapo Judy alikwenda kuchimba dawa. Nilifika na kuangaza chini, sikuona kama kuna ishara ya yeye kutoroka, lakini mchanga ule mweupe ungelinionyesha ishara za hatua za miguu pale. Nizidi kuangaza huku na kule bila kuchoka. Kama kweli ni Judy, nitajua tu, hebu ngoja. Nizidi kutafuta nitafutacho, kwani imani yangu ilinituma kama Judy alivua ile cheni hakuitupa mbali zaidi ya maeneo hayo ambayo ndipo nilipomkutia. Nilipapasa chini ya mitumbwi ule na kuangalia huku na kule, lakini sikuona. Nikajikuta najikatia tamaa, lakini kurudi pale bila kitu na kukaa na Judy nisiyemjua, moyo wangu ulikuwa umenigomea kabisa. Sasa nikazidisha juhudi, nikazunguka mara kadhaa kuangalia kama nitapata kitu. Ghafla katika kupita-pita nikakanyaga kitu. Kushusha macho yangu chini, nilishuhudia rozari ya Judy ikiwa imefukiwa na mchanga kwa juu. Halikuwa hilo tu, hata pale ambapo Judy alivua ile cheni na kuichimbia pia niliona, kisha yale maono yakapotea. Sikufanya jizi. Mara baada ya maono yale nilisogea hadi pale ambapo panaonekana kuwepo na kilima ambacho hakikuwa kimeshindiliwa kwa mchanga. Kisha haraka nikachutama na kuanza kuchimbua kama paka achimbuavyo shimo. Judy, nijisemea huku nikiinuka nirudi pale nilipowaacha, na hapo ni mara baada ya kuiona ile cheni yangu ikiwa inawaka mwanga wa ajabu sana. Lakini nilivyoitoa tu ule mwanga ulizima. Basi niliamini shetani aliye ndani ya mwili wake hawezi kufurukuta. Kama sijui kitu nikazidi kusogea, lakini kadri nilivyozidi kupiga hatua mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio. Hapa sasa ilianza kupiga kwa hofu sana. Nilistuka hata nilipofika na kuanza kuangaza huku na kule. Haikuwa mwisho wa hofu, hata sauti yangu ikajaribu kuita kama watakuwa karibu. Deusi! Deusi! Wepi? Mko wapi? Hakukuwa na mtu yeyote pale, si Deusi wala Precious. Wote walitoweka na kuacha vilago vyao tu. Niliita huku nikiangalia huku na kule, lakini hola. Nikiwa sina hili wala lile, nisijue ni wapi Deus kapotea. Ghafla vikazuka vigeregere kidogo, kisha vigoma na kisha sauti zao zikasikika zikiita, Dalton, msaada! Sauti zile zikazidi kusikika zikivutika kwenda kwenye lile jiwe la kafara. Roho iliniuma, machozi yalianza kunianguka. Nijikuta na keti chini bila kutarajia, na huku machozi yakimiminika kwenye mboni zangu, kwani Niliamini wazi siwezi kuiokoa maisha yao, ili hali tayari palikuwa na maandiko juu ya kafara zao. Nijilaumu kuondoka na kuacha pale. Nilihisi kwa namna moja ama nyingine nami nahusika na vifo vyao. Usijilaumu Dalton. Wajua wazi huwezi pingana na nguvu ya Yazad. Nikiwa katika dimbwi la simanzi, sauti ya ajabu ikasikika iliyonifanya nifute machozi na nisimame kutazama. Nilisimama wima na kumtazama kwa ghadhabu kubwa sana. Nakujua wewe sio Judy, wewe ni Ricky. Toka kwenye mwili wa huyo msichana kabla sijafanya kitu kibaya. Ha, Dalton, usiniite Dalton, nishakujua wewe ni Ricky. Mimi sio Ricky, mimi ni Judy. Judy eh? Mbona tunapotezeana imani Dalton? Mimi si ni Judy au unioni? Haya, kama wewe ni Judy, naomba uvae huu mkufu haraka sana. Niliukunjua ule mkufu ukatoa mwale mkali. Ule mwanga ukamfanya Judy ajifunike na mkono wake asiutazame, na hii hakuwahi kuifanya kabla. Kisha baada ule mkufu kuanguka chini, ulizima, na hapo Judy akasimama na kunitazama usoni. Ina maana Dalton uniamini? Sitakuamini hadi pale utakapoivaa hii cheni shingoni mwako. Basi Judy alitazama ile cheni kisha akapiga hatua hadi pale ilipo. Akaiangalia na kisha kusimama huku anacheka. Hapo hapo akazungumza. Wewe kijana unajifanya smart sana eh? Unajifanya unajua sana kupangua mitego yangu, si ndio? Ha, umeshachelewa. Alianza kwa sauti ya Judy, sauti yenye mwangu ya kujirudia rudia, kisha akabadilika na kujiweka katika sura yake halisi. We mwoga Ricky. Huwezi kuniingia kwa kutumia mwili dhaifu wa mdada asiye na hatia. Nilimjibu hivyo. Oh, mimi mwoga? Unachekesha sana wewe. Tazama kundi la vijana wenzako wote wako wapi? Umebaki peke yako tu. Ha? Kwa nini usiname mbele yangu nikuache huru? Ha, kamwache huru baba yako na sio mimi Ricky. Usidhani na kuogopa. Naomba mrudishe Judy wangu. Oh, unamhitaji sio? Judy na hao wengine bado hawajafa. Kwa hiyo nyie wote mtakuwa ufunguo wa kumtoa kuzimu Yazadi. Najua unatamani sana niingie kwenye listi ya hao watu ili litimie andiko lenu la kumfungua Yazadi. Je, nikikwambia kama kesho hutotimiza kafara yangu, badala yake wewe ndio utatumika badala yangu? Wadhani sijui hilo? Najua unatamani sana nife ili nawe uepukane na adhabu. Kaa kimya mpumbavu wewe. Usiniletee siasa za kipumbavu. Wewe ni kafara tu. Lazima wafuate wenzako. Ndiyo, nitawafuata, ila sio kwa njia unayotaka wewe. Judy nitamuokoa na hautofanikiwa kumuua. Ricky alicheka sana. Kisha akavuta nguvu zake za kishetani zikajaa mkononi na kisha akazituma kunishambulia. Lakini cha kunistajabisha, mara baada ya kupandisha mkono wake, ile saa ilitoa ngao na kudhibiti ile nguvu ya Ricky, kisha kuisukuma kwa nguvu, ikamsukuma Ricky kurudi nyuma. Ricky alitingisha kichwa mara baada ya kuliona lile pigo si jepesi kwake. Papo hapo akazunguka na kujiongeza. Walitokeza watu 10 wenye sura ambayo inafanana yake, huku wote wakiwa wamevalia kama yeye. Kwa pamoja kila mmoja alizidi kuachia mafataki yake mazito kunishambulia, lakini uwezo wa ajabu kutoka katika ile saa ukazidi kunikinga, huku ile cheni nayo ikijitoa pale chini kunirukia shingoni. Nilihisi machoni mwangu kitu cha ajabu kikitendeka, ingali sikufahamu nini chaendelea. Ilikuwa ni vita kali sana dhidi ya watu wale wenye nguvu za ajabu, wakishusha makombora ya nguvu ili kunidhibiti, lakini hamna lolote ilionipata. Katikati ya vita vyangu kikatoa kishindo kizito. Hakuwa mwingine aliyefika pale, alikuwa ni Bi Zaituni akiwa na fimbo yake kama kawaida. Alingeukia na kusema, "Nenda kamfungulie Judy, nenda kaokoe wenzako. Mama, nenda Abdul," alisema Bi Zaituni huku akizuia vile vimbora kwa ile fimbo yake ajabu. Niligeuka haraka na kuondoka kuelekea maji ambapo palikuwa na lile jiwe la kishetani. Awali baada ya kufika palionekana na maji, ila baada ya kutia mguu njia ya maji ilifunguka na kuwa pakavu kulielekea jiwe. Nilipiga hatua na kuanza kukatiza kulielekea lile jiwe. Wewe, hii vita tangu mwanzo hujawahi kuvishinda. Si leo tu, hata milele huwezi nishinda. Ricky alisema hivyo.
Sitaki maneno, maji ya ziwa hayapimwi kwa kijiti bwana mdogo. Acha kushindana na watoto, shindana nami kama una uwezo huo, alisema Bi Zaituni huku akichomochoma fimbo yake chini ambapo ilikuwa inatoa moto. Nilizidi kutembea kulielekea lile jiwe kubwa ambalo lilikuwa na michoro ya kutisha, huku kwa mbali sauti za watu kulia kwa maumivu zikisikika. Wengine waliomba msaada na wengine walilia wafunguliwe. Kadri nilivyozidi kupiga hatua, nikazidi kuzisogelea kelele za vigeregere na vigoma vikipigwa. Ndani ya sekunde kadhaa nilifikia jiwe lile, kutamaki pakaibuka watu wawili waliochafukwa nyuso zao kwa damu. Bila maelezo walitoa nguvu zao na kushambulia, lakini nilipata ngao na kisha nikasukuma nguvu za ajabu zilizotanguliwa na jina. Mungu mkubwa! Zile roho za kiza zikapotea, kisha mbele ya lile jiwe pakazunguka zipzap. Amini usiamini, kwenye lile jiwe palikuwa na mlango wa kuingilia ndani. Sasa upande wa pili, Mama Abdul anapokea ishara inayomuonyesha kinachoendelea kisiwani akiwa na wanawe katika chumba chao cha siri. Mama huyo tayari amekwisha valia mavazi yake meupe, fimbo yake mkononi, huku kichwani mwake akiwa amejifunika nywele zake kama Bi Zaituni. Wanangu, tayari muda wa ushindi umekaribia. Ule mfupa uliomshinda fisi leo mbwa anakwenda kutafuna. Acha niende kisiwani nikasaidia kumrudisha kaka yenu, alisema Mama Abduli, kisha akainama akiwa ameshikilia ile fimbo na kupotea. Kaka, na sisi tunaweza kwenda kumsaidia kaka? Hapana, tukae hapa tusubiri ishara ya mama kama atautaka msaada wetu. Uogope? Uoga ni siri ya kushindwa. Na mshinde si mshindani kaka. Ndiyo, hebu leta hivyo vifaa tuzidishe ibada. Watoto wale wenye nguvu za ajabu walisemezana kwa upendo, kisha umoja wao ukafanya kazi kwa ushirikiano. Yaani lilipo bega la huyu utaliona bega la kaka yake. Basi hatua zangu zikazidi kuniongoza ndani zaidi ya jiwe lile la maajabu, jiwe ambalo ndani humo palionekana kama ni pango la kale ama jumba lililotokezwa zamani. Basi viambaza vyake vilikuwa na michoro ya mapembe na nyota za pembe, huku viambaza vingine vikichorwa jicho litoalo nuru. Ishara zile nilizitambua vyema, kwani pamekuwa na uvumi kuwa kuna dini ya shetani, na ile michoro iliashiria mule ndani ndio hekalu tu la huyo shetani Abdiwae. Hakuna cha kuogofya tena. Niliufunga vikali moyo wangu usithubutu katu kuingia katika hofu. Vigelegele vilianza upya kulindima, huku sauti zile zikisikika kutokea sehemu za mbele ambako macho yangu hayakuwa na uwezo wa kuona vyema. Nikaikaza miguu kusogea, sauti nisijuazo zikazidi kuniita, zikinadi jina langu na kuniomba msaada. Niliita Judy huku nikitembea kwa kasi ya kimbunga. Njia pekee niliona yaweza kuniokolea muda ni kukimbia. Nilikazana, nikakaza miguu yangu kimbia na ikapishana huku na kule. Ndipo nikatokea mbele kabisa palipokuwa madhabahu kubwa ya ibada. Sijui matambiko yale hata mimi sijui. Kwa awali Haridi alivyofanyiwa ukatili, ndivyo ambavyo Precious na Deus walikuwa wamepigishwa magoti yasiyo hiari kwenye mzunguko uliochorwa kwa unga mweupe, huku katikati pakiwa na ile nyota kubwa pamoja na kioo pamoja na bakuli la kupokelea damu. Haikuwa hivyo tu, vichwani mwao walikuwa wamefunikwa na mifuko mieusi wasione wapi walipo. Nyuma yao kulikuwa kuna jiwe kubwa, jiwe ambalo limetapakaa damu tu, huku jiwe hili likiwa limetundikwa kengele ndogo ndogo za kuzungushiwa mishumaa kwa pande nne za jiwe hilo. Mbele yangu, nyuma ya jiwe lile, palikuwa na watu waliovalia mavazi meusi yenye kofia zilizofunika mpaka nyuso zao. Wao waliinama na kuendeleza ibada, huku kushoto kwao kukiwa na wapiga ngoma ambao mara zote sikuwahi kuwaona. Wale watu walikuwa ni vijeba tu vilivyo kifua wazi na wakipiga ngoma zile za kishetani, huku wanawake walioshika mishumaa wakichezesha ndimi zao kwa kupuliza vigeregere. Hawakugeuka kutazama kando, walitazama mbele tu, huku misauti ya ajabu ikizidi kusikia ikikoroma.
Sa pamoja na uchache wa wale watu waliomo humo ndani, lakini palikuwa na ongezeko la sauti za watu wasioonekana ni wapi walipo. Ilinitia shaka. Hata hivyo nisingeliweza kukimbia, kwani haya maji ya baridi niliyavulia nguo, haina budi kuyaoga, licha ya umande na ubaridi utundikao mwili wangu. Nilihisi kuweweseka na hofu kunitanda kweli kweli. Japo moto wa ushujaa ulinisukuma nisogee mbele, lakini imani nayo dhaifu ikazidi kunifanya nijute kuingia mle ndani. Macho yangu yalizidi kuangalia huku na kule, huku jasho jembamba likichora ramani usoni mwangu. Ghafla katika kuta za mbele palionekana kuwa na michoro ya watu. Ile michoro ilibadilika na kutoa watu waliochafuka nyuso zao wakiwa wameshika silaha za kale, yani upinde na wengine mikuki. Picha moja ikatoa watu wengi mno, tena wote wakiwa na sura ambazo zinafanana. Basi wale watu walisogea na kutengeneza paredi mbele ya lile jiwe. Wengine walikuwa na ngao, walipiga zile ngao huku wananitazama kwa usongo. Basi nilitamani sana nigeuke nikimbie nitoke mle ndani. Lakini nilipogeuka nyuma sikuamini macho yangu, sehemu niliyopita awali hapakuwa na mlango tena. Palijifunika kwa mwamba kama hapakuwa na mlango kabla. Hapo sasa hofu ikazidi kushamili moyoni mwangu. Nijikatia tamaa, sikuhisi ushujaa ndani yangu. Nilihangaika haswa. Ningali nimejikatia tamaa, nilikumbuka nina ulinzi wangu mkononi. Nikasimama kidete kisha nikatamka kwa sauti. Kwenu kuzimu. Hii ni dunia yetu tunayoishi. Kama mnapenda kwenda kuzimu mkiwa vipande vipande, endeleeni kuwashikilia vijana wangu. Na amru mwachie vijana wangu. Nilizungumza kwa sauti ya juu sana, sauti iliyonitisha mwenyewe yani. Lakini kwao ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitatu, huku nikimwimbia nenda kamwambie, yani ule wimbo wa Diamond. Wale watu hawakujali, yani hata kutingisha nyuso zao kwa hofu, walisimama kama walivyo. Na waamuru wafungulieni jamaa zangu. Nilirejelea hivyo. Wawili waliokuwa nyuma ya Deus na Precious waligeukiana kisha wakainamisha shingo zao kisha wakaviweka visu vyao shingoni mwa jamaa zangu. Narudia tena, sitamdhuru yoyote kama mtawachia vijana wangu. Niliposema vile tu, mbele yangu yakaibuka majeneza 10 yakijitenga 7 na matatu pembeni. Yale 7 yakafunuka na kuwatoa waliomo. Jeneza la kwanza lilimtoa Haridi akiwa ananitazama huku damu zikimvuja mdomoni. Dayton, nimefurahi kukuona. Njoo kwetu, huku kuna maisha mazuri, alisema Haridi huku akiwa ananisogelea taratibu kama hataki vile. Haridi, niliita hivyo, sikuamini kama ningemuona tena Haridi. Sikuamini kama alienda ahera alafu tena amerudi. Kile kidonda kibichi moyoni mwangu kilichanua ngozi yake, maumivu yake yakapasua mboni zangu. Kama maporomoko ya maji, machozi yakanianguka. Hii ni mara baada ya kumuona Haridi, mtu ambaye aliniachia usia kila nikumbukapo na gubikwa na simanzi tu. Haridi, ushakufa wewe? Hapana, sijafa. Mimi naishi Dayton, naishi, alisema Haridi huku akizidi kupiga hatua kunisogelea. Usinisogelee Haridi, najua ushakufa. Ah, Dayton, kwa nini umeziuza roho zetu kwa shetani? Mara Ismaili naye akatokea, kisha Ali na wengine wakajitokeza na kunifuata kwa mwendo mmoja, huku lawama zote kwangu wakifanya kama kauli mbiu yao. Wakiwa wananisogelea, nami nilijihami kwa kurudi nyuma mpaka nilipofika kikomo ukutani. Sikuwa na sehemu ya kurudi tena. Sasa nilibaki kuwatazama wenzangu hao ambao tayari roho zao zilikuwa zimetoka duniani. Sikujua kama ule ulikuwa ni mtego wa kunizubaisha tu, kwani mara baada ya shingo ya Precious na Deusi kukatwa, wale watu walitoweka na majeneza yao. Deusi, hapana! Nilipaza sauti kubwa isiyo na mfano. Maumivu ya kuondokewa yakababua moyo wangu. Ni bora nisingeliwaona kabisa wakiwa hai kuliko kushindwa kuwalinda tena. Hasira za mkizi kupindua mashua zikanipanda. Nilisogea mbele ili kuvuruga yale matambiko yao, lakini jikuta nasukumwa na nguvu za ajabu nisiweze kuvuka ule mstari.
Sikufa moyo. Niliyatoa maisha yangu muhanga ili hulka ya enzi kufia kidondani. Nikajivika huku moyoni mwangu nikisimama na kauli mbiu ya kama mbwai na iwe mbwai. Sasa mimi sikujali tena maisha yangu. Mindhali wao wameamua kumwaga mboga, basi na mimi namwaga ugali. Nijikusanya na kuvuta nguvu zangu, lakini kila niliposogelea ule mstari wa shetani nijikuta narudishwa kwa kusukumwa na nguvu za ajabu. Yale mazimwi yalibaki kucheka tu yakiniona vile nikihangaika. Bi Zaituni akiwa katikati ya vita kali isiyokwisha alistaajabu ya Musa kabla hajaiona Firauni, kwani nguvu zisizo zake ziliingia katikati na kutoa msaada. Riki alistaajabu. Ni wewe tena? Hey, Umkuruthumu? Aliuliza kwa hamaki Riki. Yule usiyemtaka kaja. Vita yetu bado haijaisha Riki. Ala, ninyi ni mwalea. Ni mwalea sana na mwenendo, lakini naona hamkumfunza heshima, si ndio? Mwisho wa tarabu yako utaimba mapambio Riki. Ule ni moto usio uzima. Oh, umemjaza ujinga sana mwanao, ila hii ni dunia yangu.